Again, to speak with us.
Kunena nasi. Bwana, tunajua neno lako li kinywani mwake
God, we know that your word is in her mouth
na sisi tuko tayari kupokea.
and we are ready to receive.
Mtumie e Bwana kwa Roho wako Mtakatifu, na Roho wako atufunike katika kupokea na kuelewa.
Use her, O Lord, your spirit, and let your spirit cover us as we receive and understand.
Tiisha mkutano huu kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo.
Please help this congregation in the name of Jesus.
Tunasema ni asante, na kanisa la Bwana tuseme amen.
We say thank you. Let the Church of God say amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen. Amen.
Say amen.
Karibuni mkae.
You may have your seats, please.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Namshukuru Mungu sana
I thank God
kupata hii nafasi,
to get such an opportunity,
nafasi ya pekee sana
a special opportunity
kuwa na muda wa kuzungumza neno la Mungu,
to have a chance to speak the word of God, to advise one another, to show each other the way,
kushauriana, kuelekezana, kuonyana,
to admonish each other,
kutiana moyo.
encourage one another.
Haya yote yanatakiwa katika neno la Mungu,
All these are in the Word of God.
yanatakiwa katika ushirika.
They are inquired in the fellowship.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Mimi mama yenu ninawasalimu kwa jina la Yesu,
I, as your mother, greet you in the name of Jesus.
na mimi bibi yenu nawasalimu kwa jina la Yesu.
And as a grandmother, I also greet you in the name of Jesus.
Na leo napenda kuzungumza kuhusu kuwa na nia ya Kristo.
And today I'm going to speak having the will of Christ.
Kuwa na nia ya Kristo. Kuwa na nia ya Kristo. Na lakini naweka mkazo katika ujumbe wangu
But I'm putting an emphasis on my message
kuhusu kurudi kwenye nafasi yako na kutembea na nia ya Kristo.
to get back on your position and to have that mind of Christ.
Kila mtu anajua nini nafasi.
Everybody knows what the position is.
Hata kama wewe si kiongozi wa vijana, wa kwaya, wa huduma yoyote, hata mwenye huduma ya kufagia hapa kanisani,
Even if you are a leader in any ministry or anything,
lakini una nafasi.
but you have a chance.
Nafasi kuu kwa watakatifu wote ni nafasi ya utakatifu.
And the position for any Christian is living a holy life.
Nafasi ya utakatifu.
A holy life.
Tunasoma katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro
We read in the book of 1 John
sura ya kwanza
chapter 1
na mstari wa 16.
and verse 16.
Kama una Biblia yako,
If you have your own Bible,
Biblia inasema
the Bible says,
iweni watakatifu kama Mungu alivyo mtakatifu. Inasema kama mimi Mungu nilivyo mtakatifu.
it says, as if I, God, am holy, be holy.
Muwe watakatifu, tuwe watakatifu
We are supposed to be holy
kama Mungu wetu anavyoitwa mtakatifu.
as the way our God is holy.
Kuwa na nia ya Kristo ni kuwa mtu mtakatifu.
When you are having the mind of Christ, you're supposed to be a person who is holy.
Biblia ina maneno mengi ya maonyo.
The Bible has many words of admonishing.
Kwanza inasema tuwe
It says we are supposed to be.
watakatifu.
We are supposed to be holy.
Katika Wafilipi 2:5 mpaka 8 na kuendelea,
In the book of Philippians 2:8 and continuing the other verses,
inasema iweni na nia ile ile aliyokuwa nayo Kristo.
it says you're supposed to have the same mind that Christ had.
Iweni na nia ile ile.
Have the same mind.
Wakristo ndugu zangu,
As fellow Christians,
uwe mkubwa uwe mdogo, umeshakuwa Mkristo mwamini,
be an old person, but a believer, a fellow believer of this church, this congregation,
mshirika wa kanisa hili, kundi hili, tumewekewa mkazo
we are given an emphasis
kwamba tuwe na nia ile ile aliyokuwa nayo Kristo.
that we're supposed to have the same mind that Christ had.
Wewe unafikiri nia ya Kristo ilikuwaje?
What do you think was the mind of Christ?
Kwa sababu nikiwauliza mtapoteza muda
Because if I ask, I'll just waste time,
na kila mtu atasema la kwake.
and everybody will say his or hers.
Lakini kuwa na nia ya Kristo
But having that mind of Christ,
ni kuwa Mkristo wa kweli
it's becoming a loyal Christian
mwenye nia ile ya Yesu.
with that mind of Christ.
Nia ya Yesu ilikuwa kuwaleta watu kwa Yesu.
The mind of Christ was to bring people to him.
Ndio sababu aliitwa Mwokozi.
That's why he was called the Savior.
Na pia Yesu Kristo hakuwa mzee.
And also Jesus Christ was not an elder person.
Hajawahi kuwa mzee akiwa huku duniani.
He never got old when he was here on earth.
Tungetazamia washirika wote wa kanisa hili, hasa hili la pili, wote wawe wainjilisti.
We expected people from this congregation, especially service, to become evangelists.
Kwa sababu ninyi wote ni vijana.
Because all of you are youth.
Sitaki kuwasumbua, lakini nikiangalia nyuso hata za waliovaa shati na waliovaa gauni, wote ni vijana.
I don't want to disturb you. But if I look at the faces with all those clothes, they're all youth.
Natazamia kuwa na kundi kubwa la wainjilisti.
I have to have a big crowd of evangelists.
Hata Yesu anafurahia sana.
Even Jesus is cheerful about that.
Yesu alitumika kwa muda mfupi tu,
Jesus served in just a short time,
kuanzia hasa hasa miaka 12
especially when he was 12 years
mpaka alipofikia 30 akaondoka na tatu.
till he was 30, 33, he left.
Akatuachia kazi.
And he left us a work.
Akatuambia tunaweza kufanya kama yeye, na ya kwamba sisi tutakuwa na nguvu zaidi kwa sababu tunaendelea kuwepo duniani.
And he said that we can do like him. And that we'll have more mighty. Because we are still on earth.
Vijana mnaweza kutumika zaidi
Youth can serve more.
kwa sababu bado waovu ni wengi,
Because there are a lot of sinners on earth.
na kwa sababu pia hata wakiwa wengi,
And because even if there are many,
Mungu Yesu alitupelekea msaidizi
God has brought before us a helper
ambaye anatuwezesha kutumika zaidi
who helps us to serve more
bila kusumbuliwa na dunia,
without being disturbed by the world.
kwa sababu tumeshaokoka.
Because we are already saved.
Washirika wangapi mmeokoka?
How many believers are saved?
Mmemaliza. Wangapi mmeokoka?
How many are saved?
Sawa sawa. Naona wengine wamenyosha vizuri zaidi nilipouliza mara ya pili.
Some, after asking second time, they will raise up their hands.
Ni vizuri ujifahamu
It is very important to know yourself that when you get born again, truly, you have left sin, you are counted with righteous.
kwamba ukiokoka kweli umeacha dhambi, umehesabiwa haki. Wewe ni mwenye haki.
You are a righteous person.
Alafu wewe ni mtoto wa Mungu.
And you're also a son of God.
Wewe ni kama Kristo.
You are like Christ.
Ndio maana ya kuwa na nia yake.
That's why it's like having his mind.
Nataka kuwaonya vijana,
I want to warn the youth.
msiipende dunia.
Do not love the earth, the world.
Msiipende dunia.
Do not love the world.
Kwa sababu kuipenda dunia ni kumchukia Mungu.
Because when you love the world, it means you hate God.
Dunia ina uovu mwingi sana.
The world has a lot of evil.
Uovu wa maneno,
Evil of words,
uovu wa mawazo,
evil thoughts,
uovu wa hali tabia.
of attitude and character.
Unaweza tu kuigiza kitu.
You can just imitate things.
Angalia hapo unapotembea na dunia inatembea.
Just look wherever that you're walking. The world is also walking.
Dunia inatembea.
The world is also walking.
Ukifanya kitu kizuri, dunia inakuangalia vibaya sana,
If you do something good, the world is looking at you in a bad way.
na hasa cha Kikristo.
Especially if it's a Christianity thing.
Ukifanya vibaya, dunia inakushangilia na kukuongezea marafiki.
When you do something bad, the world is cheerful about you and even increasing friends for you. You shouldn't love the world.
Msiipende dunia. Dunia inaweza ikafanya utaratibu ukawa na pesa nyingi
The world can make arrangements and you can have a lot of money.
na ukawa na rafiki wa matajiri,
And you can have friends of rich people.
alafu shetani mkuu wa kidunia
And the devil of the world,
akakwambia,
it might tell you,
si nilikwambia hata mimi naweza kukubariki?
told even me, I can even bless you.
Ndio umebarikiwa hivyo.
You're blessed now.
Wewe ni mtu wa maana sana.
You're a very important person right now.
Unaweza kusema unavyotaka,
You can say whatever that you want to say.
unaweza kuenda unapotaka,
Go wherever you want to go.
unaweza kufanya rafiki yeyote, unaweza kukaa popote,
You can make any friends. Sit anywhere.
lakini sivyo Wakristo tulivyo.
But that's not how Christians are supposed to be.
Yesu alikuwa tofauti sana.
Jesus was very different.
Ukisoma Injili vizuri vizuri ya Luka na ya Yohana, utaona maisha ya Yesu yalikuwa ya ajabu.
When you read the gospel deeply of Luke and John, you just see that the life of Jesus was just so different.
Ajabu haina maana ya vitu vizuri tu.
It doesn't mean that the different lives, just good things.
Ajabu nyingine ni ya kidunia, lakini shetani anakuambia hiyo ndio yenyewe.
Another unique is just of the world, and the devil tells you that's the right one.
Na hasa shetani ana lugha tofauti kwa vijana.
And even the devil has, especially has a special language for the youth.
Miaka 50 kurudi nyuma,
50 years going back, going down.
shetani ana lugha rahisi sana
The devil just has this manipulating language and just things to show you
na maonyesho na vitu vya kufanania.
and things that are alike.
Hata anakupa lugha,
Even giving you a language.
anakuambia huu ndio ujana, haya ndio maisha.
Say, this is your youth time. This is life.
Na wewe pia ukajifananisha kwa namna fulani,
And you yourself also resemble yourself in a certain way.
ukatoa shingo, ukatoa masikio, ukatoa macho, ukatoa mikono.
You just look outside, your ears, put them outside, your eyes, you give out your hands.
Mnanielewa?
Do you understand me?
Ndivyo hivyo ninasema leo,
That's how I'm saying today.
usipende dunia.
You should not love the world.
Haina maana ninaposema dunia, haina maana usitembee huko duniani, usiende sokoni,
It doesn't mean that like you physically not work in the environment, like you don't work.
usifanye kazi, maana ziko huko duniani. Hali za kidunia.
But the character of the world.
Dunia ina lugha.
The world has a language.
Ukisema na mtu ambaye ni mcha Mungu kabisa,
If you speak with a fearing God person and he loves you,
na kama anakupenda, anakuambia mbona unasema kama kidunia hivi?
he's speaking in a worldly way.
Mbona unasema kama watu wa dunia?
Why are you speaking like people in the world?
Mliwahi kusikia hivyo?
Have you ever heard such statement?
Mliwahi kusikia?
Have you ever heard such statements?
Ukivaa namna namna,
There's a way if you wear
nguo za ovyo ovyo,
just weird, weird clothes.
kama nilivyosema siku moja mchungaji akazidisha sana mchungaji wangu kusema nguo za ajabu ajabu.
You see, one time my pastor said, like, weird, weird clothes.
Mimi nikaona hakuna la ajabu kwa shetani.
He said, there's nothing weird from to the devil.
Afadhali kuziita nguo za hovyo hovyo. Nguo za hovyo hovyo.
Just evil, dirty, dirty clothes, not worthy.
Nguo za hovyo hovyo zinaweza kuvaliwa pia na mtoto wa mtu.
Even the son of a person can wear them.
Kama mzee wa kanisa Solomon
If an elder person like Solomon,
akaona mtoto wake amevaa nguo ambayo si ya kawaida kwa Wakristo,
you see that his son or daughter wear a cloth that is not like how Christians are supposed to wear, and he's the elder of the church.
na huku ni mzee wa kanisa, atamwangalia kuanzia miguu mpaka kichwa.
You just look from down up to up.
Atamwambia, mwanangu, mbona umevaa ovyo?
Say, why are you wearing this weird way?
Mchungaji pia atamwambia mshirika wake, mbona umevaa ovyo ovyo?
Even the pastor will tell his believer, why are you wearing like this?
Wanawake wa kanisani wakiona msichana amevaa ovyo ovyo, wababa wa kanisani wakaona kijana amevaa nguo nasikia zina majina yanaitwa mlegezo, sina kazi nayo sana.
The women of the church see a girl wearing in a weird way. The father of the church seeing youth that wearing such clothes.
Atamwambia, mbona umevaa ovyo ovyo?
Why are you wearing in this weird way?
Maanake hataki kutaja hilo jina la hiyo
It's like he doesn't want to speak the word of that cloth and the style of how you're wearing.
huo muundo. Ishi maisha ya Kikristo.
Ish a Christian life.
Ishi maisha ya Kikristo.
Live a Christian life.
Maisha ya Kikristo yana uzuri.
A Christian life, there is something good about it.
Amesema vizuri kwa sababu kuna watu walikuwa hawajajua amesema ishi. Katika kitabu cha Warumi sura ya 12,
In the book of Romans chapter 12,
Biblia inasema
the Bible says,
toeni miili yenu
give your body
iwe nini?
as a living sacrifice.
Tusome neno. Nani aliyepata atusomee?
Let's read the word.
12 mstari wa kwanza, wa pili, wa tatu. Sikiliza tusomewe na ndugu yule. 12 1 mpaka 3.
Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Wala msiifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu.
Basi amegusa neno nia, lakini mgeuzwe,
Change, be transformed, be made new.
mfanywe upya. Nataka kusema na kanisa la ibada hii ya pili,
I want to speak with Christians of this service
na tuwe na nia ya Kristo
to have that mind of Christ,
iliyoumbwa ndani yetu
which is built and created in us when we got saved.
tulipookoka. Yesu alitoa maisha yake
Jesus gave his life
akatuzaa sisi,
and he gave birth to us, and he redeemed us
akatukomboa tuwe watakatifu.
to be holy.
Na yeye kwa kuwa alijitoa, sisi nasi tunajitoa.
And because he gave himself, also as well we are supposed to give ourselves.
Katika Warumi 6
In the book of Romans 6,
mstari wa 11,
at verse 11,
nani atatusomea?
Vivyo hivyo ninyi nanyi jihesabuni kuwa wafu kwa dhambi na walio hai kwa Mungu katika Kristo Yesu.
Wafu. Haleluya. Ujihesabu na wewe umekufa katika mambo ya dhambi,
you're supposed to count yourself you are dead in the sin, things of the sin,
katika mambo ya tabia za kidhambi.
the character of sin.
Jamani, sisi ni Wakristo, watu wake Kristo.
We are Christians, people of Christ.
Tukienda shuleni tunawaambia wanafunzi tumewaletea habari za Yesu Kristo,
When we go to school, we tell the students, we tell them that we bring you the news of Jesus Christ,
wampokee Yesu wawe wa Kristo.
that they should receive Jesus and they should have Christ.
Tukienda viwandani vivyo hivyo,
Even in the factories, that's the way what we say, the same message, the offices,
maofisini hivyo hivyo, watu wa aina zote wanatakiwa wajitoe,
people of every kind, they are supposed to give themselves,
wajihesabu.
count themselves.
Kuna wengine wakidharauliwa kule ofisini wanasema ananifanya hivyo kweli, ananifanya hivyo kweli.
Some people, they just despise, they do to me like that.
Ndio unakufa hivyo.
That's the way you're being dead.
Hutaki kufa,
You don't want to die.
unatakiwa kufa
You're supposed to die
uwe kama Kristo,
and be like Christ.
uwe mtu ambaye hushiriki vitu vya kimwili,
A person who does not participate in fleshly things.
kama alivyosema maneno ya kimwili.
So as I say, the words, fleshly words.
Kuwa na nia ya Kristo
Having the mind of Christ,
ni kuwa na ushirika mzuri na washirika wenzako.
it is having a good fellowship with the believers.
Kuwa na nia ya Kristo
Having that mind of Christ
ni kuwa mwamini muombaji.
is becoming a believer who is prayerful,
Muombaji.
a prayer warrior.
Kwa sababu usipoomba
Because if you don't pray,
huwezi kuishi maisha ya Kikristo.
you cannot live a Christian life.
Na usipoishi na nia ya Kikristo
And if you don't live with that mind of Christ,
Utaishi na hatia siku zote
You just live with guilty all the days of your life.
usipoishi na nia ya Kristo.
If you don't have that mind of Christ,
Pale kwenye nia ya Kristo moyoni panakuwa na hatia.
in that mind of Christ in your heart, they will be guilty.
Kila wakati utaona kama mkosaji, mkosaji,
Every time you just see like a person who made wrong things, and you just keep doing the wrong things.
na ni rahisi kuendelea kukosa usipokuwa na nia ya Kristo.
If you don't have that mind of Christ,
Ukaendelea sana, hutaki kufa kabisa, hutaki kubadilishwa uwe Mkristo wa kweli wa maisha matakatifu.
and you just proceed further, you don't want to die at all. You don't want to be changed and be a loyal Christian with a holy life.
Wakati wote ni rahisi kufanya dhambi.
All the time, it's easy for you to sin.
Utajitetea mimi ni Mkristo, utakuwa ushirika huu utakaa,
You just say this and that, you stay here and there.
lakini kama huna nia ya Kristo
But if you don't have that mind of Christ, it's easy for you to sin.
ni rahisi kutenda dhambi. Hivi nia ya Kristo ni nini?
What is this mind of Christ?
Kuwa na nia ya Kristo
To have the mind of Christ is to be changed, transformed.
ni kugeuka. Umegeuka, ulikuwa unaenda kule, unageukia huko, unaenda huko magharibi kabisa.
You are going this side, you just turn around and you go this side. And you go to that west side.
Safari zako tangu siku zile umegeuka, unaenda huko, na hakuna wa kukugeuza
From that day, you're just going to that side, that direction. And there's no one to turn you around.
kwa sababu uligeuzwa na Yesu.
Because you are changed and transformed by Jesus.
Haleluya! Na kwa sababu wewe una nia ya Kristo,
And because you have that mind of Christ,
hutaishi kama mwenye dhambi,
you won't live like a sinner.
hutasema kama wenye dhambi,
You won't even speak like a sinner.
hutawaza kama wenye dhambi.
You won't have thoughts like a sinner.
Mhubiri wa wakati uliopita kidogo mchungaji nafikiri alitusisitizia kuhusu msamaha
There's a time a preacher told us about forgiveness
siku ile ya Jumatano.
on Wednesday.
Kuna yale maneno matano au sita
There are like 5 or 6 words our pastor taught us.
mchungaji alitufundisha: kuwa na shauku, alafu kuwa mwenye kumtafuta Bwana,
Having a desire, seeking God.
halafu amniambia hata mmoja ndio kusema havipo. Tumefundishwa Jumatano hivi:
We are taught on Wednesday,
kuwa mwombaji,
being prayerful,
kuwa mwenye kumtafakari Mungu.
a person who meditates on God,
Tena mchungaji, mtafakari Mungu, alafu washirika. Kulikuwa na mambo matano kama sikosei. Kuwa karibu kama Musa alivyosogea,
like being close to God.
kuwa karibu na Mungu.
Being close to God.
Anakuambia sogea huku, unasogea tena.
He say, get closer and you get more closer.
Hiyo hali inaitwa kuwa mwombaji wa kudumu,
He say it's but like being a person who's ever praying, always staying there.
mwombaji wa kukawia. Kila wakati wanawake wanasema tukimaliza ibada ni maombi ya wanawake ya kukawia,
Every time women say they have prayer, stay more in the house of the Lord.
lakini wanawake wanabaki wachache,
And women just stay few of them, remain few of them, as if they have no longer problems.
kama vile shida zao zimeisha. Mchungaji alituambia tukisogea karibu na Mungu ndio tunamfahamu zaidi,
The pastor told us we get closer to God, that's where we know God.
hata hatutasikia njaa
We won't even feel like we are hungry.
wala hatutafikiria matatizo huku duniani.
We don't even think of the problems of the world.
Ukisogea karibu na Mungu ndio unavaa uungu.
When you get closer to God, you get that godly.
Kuna watu wengine wanasema lakini maombi ya siku nyingi.
You say that prayers of many days.
Mtu anathubutu ni Mkristo aseme nitaweza kweli?
A Christian, will I be able to manage these days?
Usiseme hivyo, na kuonya usiseme hivyo.
Don't say that. I warn you to never say that.
Mkristo wa kweli lazima aombe maombi ya kuendelea,
A loyal Christian is supposed to pray continuing prayers.
maombi ya kudumu.
The continuing prayers.
Haleluya. Mtu mwenye nia ya Kristo,
A person with the mind of Christ, as I said,
nimekuambia, ni mtu mwombaji wa kudumu, lakini pia ni mtu anayetunza ushirika,
is a prayerful person. Prayerful person for a long time, longing there. But also he's a person who keeps the fellowship.
ni mtu pia anayejali upendo kwa ndugu.
He loves his neighbors, his friends.
Upendo kwa ndugu wa Kristo.
Loving his fellow Christian.
Ndio sababu mchungaji wetu ameweka utaratibu wa seli
That's why a pastor put a program of cells,
ili tuwe wachache pale, tutazamane uso tuwe tufahamiane.
so that we can just be few in that cell, look into each other face to face and know each other.
Kuna Mkristo hapa kanisani mpaka sasa hivi hajanifahamu,
There's a Christian here who has not known me.
labda ana miaka 3,
Possibly he's even having 3 years here in church.
lakini anaweza kuwa hajanifahamu.
And he has not known me.
Tukitoka hapo nje katika kundi hili, kuna mtu atauliza, yule mama alikuwa anahubiri pale ni nani?
As we go, there's a person who asks, the mama who was preaching there, who is she?
Yule mama aliyesema yeye ni mama yetu na bibi yetu ni nani?
That mama who said is our mother and our grandmother, who is she?
Hivi anaitwaje?
What's her name?
Ni nani kwenye hili kanisa?
Who is she in this church?
Lakini tamani kufahamika na ndugu wa Kristo.
But desire that your fellow brethren in Christ know you.
Sitaki kuwasumbua, lakini nataka kuwaambia yale ambayo hatutaki kuendelea nayo
I don't want to disturb you. But I'm telling things that we are supposed to stop and not continue doing them.
na yale tunatakiwa kuendelea nayo.
And what we are supposed to continue doing.
Kwa ajili ya muda
Just because of time,
hatutasoma sana.
we won't read much.
Katika Warumi 12
In the book of Romans 12 that we read,
ile tuliyosoma, mstari wa 9 unasema,
verse 9, it says,
mojawapo ya onyo, pendo lenu lisiwe na unafiki.
one of the warning is, your love must be real.
Pendo lenu lisiwe na unafiki.
Your love must be real.
Na ile Waefeso 4 sura ya 4 mstari wa 17
In Ephesians 4:17,
inasema msienende kama mataifa.
you should not walk in the worldly way.
Wao usifikiri hatukufahamu.
They don't think that we don't know you.
Katika ushirika wa Kristo tunafahamiana, hata tusipokaa pamoja muda mrefu.
In the fellowship of Christ, we know each other. Even if we don't sit together for a long time,
Tamani ushirika wako, tamani mchungaji akufahamu, mzee wa kanisa akufahamu.
desire that your fellowship, that the pastor should know you, the elder of that zone to know you.
Hiyo iwe ni juhudi yako.
That should be your own effort.
Mara nyingi hupati msaada kwa maombi ya ushirika
There are times you don't help, you get help of prayers in the fellowship because nobody knows you.
kwa sababu hufahamiki. Jitahidi ufahamike.
Make effort that you should be known.
Niseme tena, usienende kama mataifa.
You should not walk like the way the Gentiles do.
Nilishasema mataifa duniani wana lugha zao,
You say the people of the world, they have their lifestyle.
lakini katika mstari wa 22 wa Efeso hii inasema
But in the same Ephesians verse 22,
mvue kwa habari ya mwenendo wenu, mvue kwa habari ya mwenendo wenu mambo yale ya kwanza muyavue,
so it means you must stop living the evil way you used to live before.
halafu mfanywe wapya.
And it says you're supposed to be made new.
23.
Verse 23.
24, mkavae utu mpya
They say that you knew a person who is made to be like God,
ulioumbwa kwa namna ya Mungu.
who was to be made like God.
Hii inanifurahisha sana.
This really makes me happy.
Sisi hatufanani na Mungu kwa vile alimuumba Adamu na Hawa,
We don't look like God because He created Adam and Eve.
ile Mwanzo 1.
From first Genesis.
Tunafanana na Mungu kwa kuumbwa sisi wenyewe upya,
We look like God because we are made new
kwa kumvaa Kristo.
and having Christ.
Tunaumbwa upya ndani.
We are made new inside.
Ndio sababu nazungumzia nia.
That's why I'm talking about the mind.
Nia yako ibadilishwe.
That your inner mind should be changed.
Lakini kuna maneno mengine katika Wafilipi ile inasema jihadharini na manabii wa uongo.
Also it says in Philippians, avoid from those false prophets.
Hao manabii wa uongo wakakukuta huna nia ya Kristo,
If those false prophets find you, you don't have that mind of Christ, they'll just take you.
unachukuliwa. Unachukuliwa.
They'll just take you.
Tena unapewa huduma jioni yake.
And even get a service that evening.
Mstari wa 25 katika Waefeso hiyo
In that same Ephesians verse 25,
anasema uvueni uongo.
he said, take away the lies.
Uongo ni kikwazo cha waamini wengi.
Many believers are stumbled by this, being lying.
Watu wanasema eti ni kwa sababu ya simu.
Some say it's because of the phone.
Ni uongo mwingine huo.
That is another lie.
Simu haisemi uongo.
The phone does not speak lie on itself.
Moyo wako ndio unasema uongo.
It is your heart that speak lies.
Alafu ukauingiza huo uongo kwenye simu.
And then you put the lie into the phone.
Simu lini imezungumza na wewe ikakwambia niandikie uongo?
When did the phone speak to you and say, write a lie on me?
Wewe ndio muongo.
You are the one who is lying.
Lakini kwa sababu mimi ni mama na ninawapenda na sisi nataka muwe wa Kristo wa mbinguni,
But because I'm a mother and I love you, and I want you to be heaven Christian,
nasema uvueni uongo.
you say, take off that lying spirit.
Mungu ametuambia tukaseme kweli kila mtu na mwenzake.
God is telling us that to speak truth to each other.
Ajabu sana.
Amazing.
Mara nyingine tumesikia kesi za watu walioambiana uongo,
Some we have had cases people telling lies to each other, one another.
alafu mmoja alikuwa mwamini,
And one was a believer.
halafu hata imevuruga nyumba,
It even disturbed the house, the family, and people have divorced.
halafu watu wameachana, mmoja amebaki kanisani lakini naye ni mgonjwa, mwingine ameenda duniani anakaribia kufa.
One is left in church, but also he is in pain and wound. The one, another one has gone in the world, is about to die.
Lakini msisahau,
But do not forget,
sisi ni walinzi wa wenzetu.
we are supposed to be watchmen of our fellows.
Sisi ni walinzi.
We are supposed to be watchmen of our fellows.
Katika Ezekieli 3:16 Mungu ametuweka kuwa walinzi
In the book of Ezekiel 3:16, God has set us to be watchmen of each other.
wa roho ile inayopotea ambayo Mungu anakuhimiza mshuhudie, mshuhudie,
Of that spirit that is about to get away, telling him to preach to him,
lakini pia wa roho iliyoacha njia.
but also the spirit that has left the way.
Amen. Roho
The spirit that has left the line.
iliyoacha njia. Wewe uliyesimama usiseme yule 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 yule.
The one for you who is standing. You say, that person.
Hujapewa hiyo kazi.
That's not the duty that you've been given.
Unamhurumia, unasema jamani, rafiki yangu tunaomba pamoja, twende tukamwombee ndugu fulani, tuombe alafu twende tukamsaidia.
You're supposed to be sorry for him, and we as person we're praying together. Let's go and pray for a fellow brother. Let's pray. Let's go and help him.
Ni mwamini aliyewekwa kuwa mlinzi.
The believer is the one who said to be a watchman on the person, another person.
Sawa? Mnaona ninasema na ninyi siongee, siweki haleluya nyingi na Bwana asifiwe,
You see, I'm not putting a lot of hallelujah and Bwana asifiwe,
kwa sababu mtapoteza maneno yangu kwamba tarehe 20 nilisemaje na moja.
because you might lose my words. That in 21st, what did Mama say?
Zamani baba akahubiri hapa akatoa mfano wa pale wanavyoweka maziwa mibuyu yanakuwa mazito sokoni, akifika nyumbani yamekuwa maji.
One time he said how people from Pare, they put more water in milk.
Tukitoka hapo nje tukamuuliza ndugu mmoja, mchungaji alisemaje? Kichwa cha habari.
Go out, ask what was the title of the message.
Yule ndugu akasema, mchungaji akasema eti Wapare wanaweka maziwa.
And he said the pastor was talking about the Pare.
Nataka mkumbuke neno la Mungu.
Me, I want you to remember the word of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Sura ya 5 na mstari wa kwanza,
Chapter 5 and verse 1.
Mtume Paulo anatuambia
Paul is telling us,
nifuateni.
follow me.
Lakini sehemu ya pili anasema mfuateni Mungu
He says, the other part says, follow God
kama na mimi ninavyomfuata.
as the way I am following him.
Kanisa la kwanza la Kristo lilikuwa na washirika wanaomfuata Kristo kabisa.
The first church of Christ had people who were really following the Christ.
Na kama umekaa hapa kama mfuasi,
And if you are here as a follower, I urge you, follow Christ.
na kushauri mfuate Kristo. Mfuate Kristo maisha yako yote.
Follow Christ. Your life, all of your life.
Muombe Yesu
Pray to Jesus
ajaze nia yake ndani.
to fill his mind in you.
Ngoja nieleze kidogo. Kuwa na nia ya Kristo ni kuishi kwa kufanana naye.
Having this mind of Christ is like resembling to Christ, being like him,
Amen. Kuishi kwa kufanana.
living, looking alike Christ.
Ukienda mjini Ukienda Unga Limited, Mkristo.
When you You go town, you're a Christian. You go to Unlimited, you're a Christian.
Ukienda Kisongo, Mkristo wa kweli.
Going to Kisongo, a loyal Christian.
Ukienda Ngarenaro, Mkristo halisi
And Ngarenaro, a true Christian.
wa kweli,
A loyal, truly Christian.
Mkristo asiyebabaika.
A person who is never waver.
Mtume Paulo anatuambia katika Wakorintho, msitikisike.
In Corinthians, Paul said that you should not be wavered.
Unapokuwa Mkristo usitikisike.
When you're a Christian, you should not be wavered by anything.
Ukitikisika, adui anatumia huo mtikisi.
When you waver, the devil uses that opportunity.
Mwishoni kesho una lugha nyingine.
Then tomorrow you're having another language.
Tumfuate Mungu
We are supposed to follow God
kama tunaopendwa, alafu tufuate wachungaji wetu, tufuate wazee wa kanisa, tufuate viongozi wa idara.
as the one we are loved. And follow our pastors, follow our elders, leaders in the church, our leaders of the sections and whatever.
Kabla sijamaliza, nataka kuweka msisitizo huu katika vitu vitatu vinavyokufanya nia yako isibadilike
And before I finish, I want to speak on three things which will make your mind not to be changed
na iwe na nguvu ndani ya Kristo.
and should have strength in Christ.
Cha kwanza ni maombi ya kuendelea.
The first thing is continuing prayers.
Watu wengi wamesema maombi, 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 na wengine hawaji, hawaji, lakini wanasema siku ile ni yetu ya maombi.
Many people say prayers, prayers, prayers. And even some don't come. Say that day is our day of prayer.
Kama ni siku ya maombi kanisani kwako, usikosekane,
If it is a day of prayer in your church, you should not miss. You should not miss.
usikose. Cha pili ni ushirika,
And the second thing is fellowship.
ushirika.
Fellowship.
Na cha tatu ni upendano wa ndugu.
And the third thing is brethren love.
Haleluya. Mwangalie mwenzako, mwambie mimi ninakupenda.
Look to your neighbor and say to him or her, I love you.
Mwambie bila kujali ni mwanamume, ni mweusi, ni mweupe.
Do not care is white, is a man, is a lady.
Mwambie mimi ninakupenda.
Just say to him or her, I love you.
Wewe ndugu askari, mimi ninakupenda. Wewe mchukua picha, hujaambiwa na mtu unapendwa. Mimi ninakupenda. Mwambie mwenzako tena, mwambie, badilisha neno, mwambie ninafanana na wewe.
Just tell your neighbor one more time. Just say, I look like you.
Aya, na wewe sema tunafanana.
And tell him, we look alike.
Haleluya. Nimeona kama mwingine amechangamka, lakini mwingine anafikiria hivi kweli ninafanana.
The same person is cheerful. Another one, I really look like this person.
Wote tulio na nia ya Kristo tunafanana.
For us all, we have mind of Christ, we really look alike.
Yaani mimi nafanana na wewe.
We resemble each other.
Kama uliwahi kufikiri mama mchungaji sijui anafananaje, mimi nafanana na wewe.
If you wanted to think, how do I look? I really resemble like you.
Lakini mfanano wetu zaidi ni wa ndani.
But our resemblance is from inner, inside, inside.
Ndani. Haleluya.
Hallelujah.
Uwe na nia ya Kristo.
Have that mind of Christ.
Siku zingine Yesu akaacha mkutano na alikuwa anahubiri na watu wanapona, akaenda mahali pa maombi.
At the time Jesus left the congregation, he was preaching that people are getting saved. And he went into a secret prayer secret place of prayer.
Mahali pa maombi.
A place of prayer.
Katika Injili ya Luka anasema akaenda mahali pasipo na watu
In the Gospel of Luke said that he went to a place where there was no one.
akaomba.
And he started praying.
Mahali pengine akasema akajiepusha na watu akaenda kuomba.
And then we say he went away from people and he went to pray.
Hata kama kazi yako ni nzuri namna gani ofisini na wapi, uwe na saa ya kuepuka hapo uende kuomba.
No matter how good your work is, but you're supposed to have time to go away from there, find a place to pray.
Umenisikia? Uwe na mahali pa kuomba. Mbona unakuwa na mahali pa kwenda kupiga simu nyuma ya nyumba ya ofisi yenu au chumba kile useme na rafiki
Have a place of prayer. If you're able to go outside and just take a call
au mume wako au mke wako?
and go to a special room or just away from everyone and take a call.
Pata mahali, geuka pale, simama na ukuta, omba Yesu.
Just stand at the wall and just pray to Jesus.
Yesu nakupenda, natamani kukuishia, nipe nguvu niwashuhudie hawa watu katika ofisi yangu, wajue nimeokoka.
Just say, Jesus, I love you. And I desire to live for you. Give me strength to preach to these people in my office. And they may know that I'm born again.
Zamani mwaka 60 niliokoka tarehe 3 Januari.
In the years of 60s, when I got saved in January,
Nikifanya kazi hapo mjini kulikuwa na ofisi ya TANU na ya NUTA.
I was working here in town. There was TANU and Nuta, and I was working in Nuta
Mimi nilikuwa NUTA kutetea haki za wafanyakazi. Ndio sisi tuliofukuza masetla na kuandika majumba yote, msajili wa majumba, msajili wa
for rights of workers. Was the one who chased the settlers and register people.
Katika ofisi yangu ya jimbo nilikuwa secretary.
In my office of the section, I was the secretary.
Siwezi kukaa hapo masaa yote 8
I can never stay at the office all those hours, the 8 hours.
hata kidogo.
Never.
Nilipookoka, lakini nilipookoka wenzangu wakiondoka pale kwenda mahali sijui wanaenda wapi, ngoja nitoke kidogo nitarudi.
Just as I got saved. As I got saved. When my people just go outside, go, I'll come back later.
Alafu na mkuu wangu ametoka
And my leader is leaving the office, coming later at 2.
labda atarudi saa 8. Nafunga hiyo ofisi vizuri, ndio mimi natunza ufunguo, narudi nyuma ya nyumba, nafungua choo yangu ambayo ndio mimi naisafisha na kuitandikia makapeti, natandika kanga yangu, naomba.
I just close the door. I go back to the house. I open the toilet, which I clean. I put the carpet, and I start praying.
Juzi nikijiandaa kwa ujumbe huu, Roho Mtakatifu akaniambia, mbona huombi kama siku zile?
When I was preparing this message, the Spirit reminded me, why do you not pray like those days?
Nikataka kumpa sababu zangu, lakini Roho Mtakatifu akaniambia, we,
And I wanted to give him reasons. And the Spirit warned me, you,
wakati wote unaweza kupata saa ya kuomba.
all the time you can get a time to pray.
Wakati wote, wala sio lazima upige kelele, lakini pia uwe na mahali
Anytime. Not necessarily you're supposed to scream and make noise, but you should have a place.
utulie pale, useme na Mungu.
Get calm there and talk to God.
Mimi huwa nawaambia watoto wangu tangu wako nyumbani, siku hizi wameisha kabisa,
I also tell my children, now they're all gone, I'm alone.
niko mwenyewe, lakini na mtoto mwingine Mungu amenipa.
But there's another one God has given me.
Nilikuwa nawaambia msiombe nyumbani hapa, ni Wakristo wote tumeokoka, hakuna wa kukwazika.
We are all Christians, yes, we are born again. Nobody will be troubled.
Omba kwa sauti ili wajue hii ni nyumba ya maombi, ili pia tujue unahitaji maombi, tukusaidie nini, au kama hujajazwa Roho Mtakatifu tukuwekee mikono, si ndio jamani?
Just pray loudly so that they may know this is a house of prayer. So that we can also know that you want prayers. Or maybe you want to be filled with the Holy Spirit, we can put hands on you.
Watu wengine
Some people just murmuring like that. They just pray like that, murmuring.
yaani unaomba kama umefukuzwa na Yesu
You pray like if Jesus has chased you away.
au umepigwa rungu.
Or being hit by Jesus.
Omba kama Yesu ni wetu.
Pray as if Jesus is yours.
Yesu ni mfalme wa wafalme.
Jesus is the King of Kings.
Nyumbani kwetu ana kiti, katika nyumba yako ana kiti.
In the house you have a chair. In your house he has a chair.
Yesu sio mfalme wa mbinguni, ni mfalme wa dunia yote.
It's not just the king in the heaven. He's also the king of the world, the earth.
Alafu ana mahitaji yako mengi.
And he has all your needs.
Siku moja nikiwa namuomba Yesu, nikamwambia nakuomba unisaidie nikumbuke mahitaji yangu,
One time when I was praying to Jesus, I pray that you help me to remember my needs.
kwa sababu nikisahau
Because if I forget, they will delay in coming.
yatachelewa. Kwa sababu umesema tuombe lolote,
Because you say, ask for anything.
si tumeambiwa tuombe lolote,
Are we not promised that we're supposed to pray for anything?
sio la chuki, sio la wivu, sio la kulaani, sio la hasara, ni la baraka.
Not something like evil, like jealous. Not something to curse. Not of loss, of blessing.
Omba lolote.
Pray for anything, ask for anything.
Alafu kumbuka,
But also remember,
upendo wa ndugu
love of one another
ni upendo wa Kristo.
is the love of Christ.
Na mimi nataka kuwaambia, kama wewe ni ndugu Mkristo, mkumbuke ndugu yako, umwombee.
And I want to tell you, if you are a believer, you should remember your brother, your brethren, and pray for him or her.
Na ukitoka hapo nje, usimsalimie tu unayemfahamu,
And just you go outside, don't just be the person that you know.
salimia na yule hujawahi kuzungumza naye mkakaa.
Even the other one that you have never talked or sit with.
Au mara nyingine amesimama hapa mbele akishuhudia, uanze kutamani, ningetaka niombe naye, ningetaka nimfahamu, siku nyingine nimwombee naye aniombee.
Even that person who is testifying, you wish I would pray with him, I wish to know him. Sometimes even pray with him and he prays for me.
Wakristo huombeana.
Christians pray for each other.
Yakobo anasema tuombeane sisi kwa sisi
In the book of James says, let's pray for one another
ili tupate kuponywa, kwa sababu unaweza kuponywa kitu fulani,
so that you can be healed. Because you can be healed something,
maisha yako, kazi yako,
your work, your life,
vitu vyako, uzao wako,
your generation,
mume wako ambaye amekawia, mke wako ambaye amekawia, huenda kwa sababu fulani.
your husband who is not delayed here and there, your wife you delayed for some time, for some reasons.
Sababu zingine huwa zinasababishwa na hali zetu,
Some reasons are caused by the way we are.
lakini tamani kuomba.
But desire to pray.
Kumbuka, kuomba kuna kufanya udumishe nia ya Kristo.
Remember, praying, it makes you to maintain that mind of Christ.
Katika kitabu cha Yuda sura ya kwanza,
In the book of Judah, chapter 1,
actually Lugha sura ni moja tu katika Yuda 20 na 21 anasema hivi: bali ninyi wapenzi, jilindeni ndani ya upendo wa Mungu.
Actually, it's just one chapter in that book. Verse 21 and 22.
Jilindeni,
Keep yourself safe in God's love.
jilinde huku ukiwa ndani ya upendo wa Mungu.
Keep yourself while you're inside God's love.
Yuda ni mtume ambaye ameandika mambo makubwa na sura, lakini sura chache, sura moja tu.
Jude is an apostle who was writing many things, but just in one chapter. Just one chapter.
Katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 1,
In the book of Corinthians, 1 Corinthians,
kama nilisema, Mtume Paulo anasema mnifuate mimi,
as they say, the apostle said, follow me.
mfuate yule anayekuelekeza njia bora,
Follow the one who shows you the right way.
lakini usikose ushuhuda,
But you should not lack a testimony.
kwa sababu shetani anawaogopa watu wenye ushuhuda
Because the devil is afraid of people who have testimonies and people who have prayers.
na watu wenye maombi. Hata siku moja usikose maombi ya kanisa lako, ushirika wako.
Not a day you should miss fellowship of prayers of this church.
Utapelekwa kwenye maombi mengine ambayo utafilisiwa,
You go some other prayers, you'll get lost totally.
alafu utataka kurudi, na shetani anaongeza sauti pale, anakuambia hawakufahamu tena.
And you'd want to come back. And the devil is putting more voice. They never know you anymore. They've forgotten about you.
Nasikia wakisema tuition.
I've heard some calling it tuition.
Lakini ukikosa ushirika wa wenzako, ndugu katika Bwana mliookoka pamoja, mnatembea pamoja, kundi moja, ukikosa ushirika, ukakosa maombi pamoja nao, ukakosa upendo wao, alafu ukakosa ushuhuda,
But if you miss the fellowship and you miss the prayers with them, fellow believers, and you miss their love, and you don't have a testimony, instantly the devil will get you.
mara moja adui anakupata. Mungu akusaidie.
And may God help you.
Jilinde nafsi yako.
Keep your soul.
Mwimba Zaburi akasema, linda moyo wako kuliko. Najua wengi tunaelewa. Linda moyo, ndani ya moyo kuna nia.
In your heart, there is that mind.
Kuna nia na fikra
That mind and thoughts and desire, will.
na shauku, hata na mipango.
Even plans are from that heart.
Ukikosa ushirika na wenzako,
If you miss fellowship with your fellow Christian, your plans will never go right.
mipango yako inaenda hovyo hovyo. Kuna mtu anayekuombea, anayekufahamu.
Nobody praying for you, nobody who knows you.
Na waombeni watoto wangu
I urge you, my children in Christ,
katika Bwana, kila mmoja
every one of you,
atamani ushirika wake.
to desire a fellowship.
Hakuna kitu kizuri kama mzee wako wa kanisa anakufahamu.
There's nothing good like your elder of the church knowing you.
Yaani mimi napenda kufahamika.
I really desire to be.
Usipate shida kuniuliza unaitwa nani mama.
Don't get trouble to ask me, what's your name, Mama?
Mtu mmoja akaniambia, mbona wewe una furaha hivyo na wengine tunafikiri una shida?
And one person, why are you so happy? And others will think that you have problems.
Nikamwambia nikiwa na huzuni mimi nitaanza kufa
So if I have sorrow, I'll start dying.
kabla yenu wote.
Before you all.
Kabla yenu mnaofikiri ningekuwa na huzuni.
Before you all who thought that I would have some sorrow.
Huzuni ikiendelea inakuwa taabu, inakuwa mzigo.
When I have sorrow, it becomes a trouble and becomes a burden.
Usitake kuwa mtu wa huzuni,
Don't like to be that person of sorrow.
wala uso wako usikose furaha, kwa sababu furaha ya Bwana ndiyo,
And never should your face lack happiness. Because the joy of the Lord is your strength.
kwa sauti ndiyo.
It's my strength.
Tuseme wote wengine wamesikia, furaha ya Bwana ndiyo.
Let's all say, the joy of the Lord is my strength.
Sawa kabisa. Uwe na furaha. Furaha inatia nguvu, furaha inavuta.
You should have that joy. It gives you strength. It attracts.
Hata tukienda kuhubiri Injili hatuendi na huzuni, tunahubiri kwa furaha, mpaka watu wanajua huyo Yesu anafananaje.
We preach the gospel. We don't go with sorrow faces. We go joyfully. Some even know how Jesus looks like.
Namtaka Yesu wa yule ndugu.
I want Jesus of that person.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Kwa habari ya maombi,
Concerning prayers,
hapa kanisani kwetu tuna kundi la maombi.
here in our church we have a group of prayer warriors.
Kwa sababu ya muda Hatutafanya kama ibada ya kwanza.
Just Because of time, it won't be like first service.
Na ibada ya kwanza mchungaji ameshaombea hili kundi akaliweka wakfu.
And in the first service, the pastor dedicated this group.
Hili kundi limeanzishwa kama unavyosoma kitabu cha Isaya 21.
It started as the way it says in Isaiah 21.
Isaya 21
Isaiah 21.
inaeleza kundi hilo ni nani ameliweka.
It speaks about who has set that group.
Na ukiingia katika kundi hili, kila Jumanne tunashinda hapa
And when you're in that group, every Wednesday we spend our time here praying.
tukiomba, tunafanya dua, tunafanya sala, tunafanya maombezi, tunafanya shukrani, tunalia, tunatoa machozi,
We pray, we make all those prayers, our supplications, thanking God. We cry, and we give our crying to Jesus. We call the Lord.
tunamuita Bwana. Ni siku yetu nzima ya maombi.
It is a day for us to just call on God.
Naongeza kulia na kutoa machozi kwa ajili ya Waebrania 7.
Saying, crying and giving tears because of the book of Hebrews 7.
Yesu siku zile zake yeye alimtolea yeye awezaye kumwokoa na mauti.
On those times of Jesus, he gives the one that was able to save him with death, prayers,
Maombi na kulia sana
and praying and crying and tears.
na machozi. Nimeongeza katika yale manne katika kitabu cha Timotheo wa kwanza.
I from the book of Timothy, chapter 1.
Ukija katika kundi letu hili,
When you come to this group,
tunaomba maombi mbalimbali,
we pray different, different prayers.
lakini pia tunaomba maombi ya vita
But also we pray war prayers
na maombi ya kufukuza maadui,
and prayers to chase the enemies.
kwa sababu wale wenzangu hawapo ibada hii ya pili wote.
Because most of them, they're not here in this service.
Ibada ya pili tutafanya, ya tatu tutafanya kitendo.
But in the third service, we do the same act we did in the first service.
Tuna jinsi tunavyofanya mkiwa mmeketi hivyo hivyo
There's a way that we do as you're still sitting and while you're praying.
na mkiomba. Sasa hivi na kualika katika maombi.
But now, I invite you in prayers.
Inamisha kichwa chako.
Just bow down your head.
Sema pamoja na mimi.
I want you to say with me,
Ee Mungu Baba,
Heavenly Father,
unisamehe
forgive me
kutokufanya
for not doing
vile utakavyo.
how you wanted.
Naomba unifanye mtu wa maombi.
I pray you make me a prayerful person.
Unipe roho ya maombi.
Give me the spirit of prayer.
Unijalie kuwa mtu Mkristo wa ushirika.
Enable me to be a Christian of fellowship.
Na unijalie kuwa Mkristo wa upendo.
And enable me to be a person of love, to love my brethren, as your word says.
Niwapende ndugu sawa sawa na neno lako. Bwana Yesu, nitie nguvu nisiuige ulimwengu,
Father Jesus, help me that I should not imitate from the world,
lakini niwe na nia ya Kristo,
but to have that mind of Christ and walk like Christ,
nitembee kama Kristo, niishi kama Kristo, niseme kama Mkristo,
live like Christ, speak like a Christian,
niwe mlinzi wa roho za wengine.
to be a watchman of my
Ee Bwana, nisaidie niwe Mkristo katika jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai.
Jesus, help me be a loyal Christian in the name of Jesus, Son of God, who is alive.
Tuitike kwa sauti amina.
Loudly let us say amen.
Amen, amen. Mungu awabariki.
May God bless you.
Nawapenda na nashukuru kwa kuja kurudi ibadani.
We love you.